Na kikao hiki ni utekelezaji wa maelekezo ya wakuu wetu wa nchi mbili, Tanzania na Zambia, ambao walikutana pale jijini Lusaka mwezi wa 10 mwaka 2023 na wakaelekeza kwamba mawaziri wa pande mbili wanaohusika na biashara wakae na watatue changamoto zinazowahusu wafanyabiashara na ufanyaji biashara katika hizi nchi zetu mbili. Kwa hiyo kikao cha mawaziri kitafanyika kesho kuanzia saa 3 asubuhi hapa mpakani Tunduma, na tunatarajia kikao hicho kitakuwa ni kikao muhimu zaidi katika utatuzi wa kero na changamoto mbalimbali za ufanyaji biashara katika nchi zetu mbili hizi. Kama mnavyofahamu ni kwamba tuliingia ndani ya majadiliano haya tukiwa tuna changamoto takriban 15, na ndani ya siku 3 hizi tumeweza kutatua kabisa changamoto 4, na katika hizo changamoto 4, changamoto 2 zilikuwa zimetoka kule upande wa Tanzania na changamoto 2 zilikuwa zimetoka upande wa Zambia. Kwa hiyo tunasema sasa ndani ya changamoto 15 tumeweza kuzifuta changamoto 4, na tunatarajia kesho kwenye ngazi ya mawaziri changamoto nyingi zaidi zitaweza kuwa zimeweza kuondolewa. Mambo ya msingi kabisa, wenzetu wa Zambia walikuwa wanashindwa kuprocess mizigo kwa muda wa haraka pale kwenye boda, na changamoto kubwa walikuwa hawana skana. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan amedonate skana moja kwa Wazambia, na ilichukua muda mrefu ile tu kuipokea Wazambia, lakini tuna furaha kwamba juzi ndani ya kikao hiki tumepokea barua kutoka Zambia kwamba ile skana wameipokea na wako tayari sasa kwenda kuifunga pale na kuweza kuspeed masuala ya kuondosha mizigo pale mpakani. Lakini la pili, Wazambia walikuwa wana vizuizi vingi barabarani, vilikuwa vinafika 33 kutoka mpakani mpaka kufika jijini Lusaka. Tumeweza kuthibitishiwa kupitia kwa Deputy IGP wa Zambia kwamba kwa sasa kuna vizuizi 11 tu kutoka mpakani mpaka kufika kule jijini Lusaka. Kwa kweli ni hatua kubwa wenzetu wa Zambia wameweza kuifanya kuhakikisha ina facilitate biashara ndani ya nchi zetu hizi mbili.
Republic of Zambia. So these relate to how and what processes we go through at the border in as far as customs is concerned. We have resolved the issue of staffing levels at the border by deploying additional staff on the Zambian side. We have also substantially dealt with the issue of roadblocks, though it's an issue that will require further review as we move forward. We have also dealt with the issues relating to the scanner. We have exchanged the diplomatic notes, and we hope that the two responsible authorities will go ahead to see how the installation of this facility can be done expeditiously. So on our side, we are confident that as the ministers meet tomorrow, they will note substantial progress that has been made in resolving some of the pertinent issues that are affecting trade between Zambia and the United Republic of Tanzania.
We have reached somewhere. We have not resolved all the issues, but 4 is not bad. Even 5 is not bad. It's 4.5. I hope even the remaining ones. The task ahead is not very complicated. I can see in the next few months we can resolve as much as possible, but this is not the end of the process. These NTBs, they come and go.
That you have deliberations in such a conducive environment. We've learned in some meetings of this nature, people go away like enemies. They don't smile. But we are here, two sides, two countries. We are laughing, we are happy that we have done a very good job in a very good, conducive environment.
This is something that we must embrace even in future meetings so that we continue to create conducive environments for our traders, for trade to be done in a good and easy manner for our citizens.